Kwa sababu utashangaa, utajiuliza wewe, sababu sisi tunaposoma katika njia za kufanya tafiti, unapoijadili fikra fulani usimjadili yule alosema. Kwanza kalamu yako inabidi ianze kujadili ile fikra, sio aloisema mtu kwamba yule mfulani.
Aliyoisema. Alichosema ni nini?
Angalie kilichosemwa ni kitu gani. Sasa kipimo hiki ndio sahihi, lakini ni tofauti. Sasa hivi mtu ukisema fikra, mtu hajadili fikra na kujadili wewe. Hata aghalabu ya watu ukiangalia, unaweza ukasikia mtu angalie lemba lake lile kama tairi la nini la gari. Sasa haya ni maneno ya kisomi?
Angalia
Yaani mimi kilemba changu na maneno kina mafungamano gani na fikra?
kina mafungamano, yanafungamano gani?
Wewe kosoa fikra yangu kwa fikra mbadala,
Yaani kwa hoja, yaani hoja na kul hatu burhanakum.
kwa hoja. Qul hatu burhanakum, leteni hoja zenu, ama liangalie lilivyo, sijui kitu gani.
Lakini hiyo akili sijui kama nitakuwa nakosea. Sasa mawahabi
Sio hasa hasa ndio ada ya mawahabi,
ni aktharia kwamba japokuwa hata hao wengine wako, lakini
kwa sababu akili zao zimefungwa. Yaani wanaambiwa kwamba hiki tunachoambia ndio hiki tu, hakuna haki nyingine.
ni kweli.
Yaani kana kwamba watu wote waloko katika mgongo ardhi wote wapo katika batili isipokuwa ni wao tu.
Lakini
Maana ukizungumza Shia kwao ni wapotevu, iwe ni Zaidia ni wapotevu makafiri, iwe ni Jaafaria kwao ni makafiri. Ukizungumza Ibadhi wanasema ni makhawariji, ukisema Sufi wanasema ni zanadika. Si ukizungumza wote, kila kundi lolote la Kiislamu ambalo kwamba utafanya utalitaja, wao limepotea. Kwa hivyo anabaki alio katika haki nani?
isipokuwa
Ni wao tu peke yao.
au tuseme walokole wa Kiislamu
Hao ni walokole wa Kiislamu, yani wao ndio
sasa hawa wana changamoto tuseme, na inawezekana kuna kukawa na ufungamano mkubwa sana Wahabi na kupungukiwa na akili au akili
kupungukiwa na akili na kupindisha haki. Yani Uwahabi una mafungamano makubwa sana na Uyahudi.
kupindisha haki. Hiyo fikra kuna watu wengine wana
Ushaona? Naam, na ndio maanake mimi nina kitabu ninaandika ambayo kwamba naita mafungamano ya kiitikadi baina ya Mawahabi na Mayahudi au Uyahudi nyuma ya pazia la tauhidi.
na Uyahudi.
Kuna mafungamano makubwa. Mayahudi wana itikadi zao za Kiyahudi mbovu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia katika ada za Mayahudi ni kubadilisha ule haki, yani ajua haki ni hivi, lakini afanye anibadilisha.
Mfumo.
Sasa hapo katika kipimo cha kuitambua haki, Sayyidina Ali pia na maneno yake mazuri sana. Alisema innal haqa wal batila la yu'rafani bi aqdari rijal, haki na batili huwezi kufahamu kwa kuangalia vyeo vya watu, yani kwamba alosema ni fulani
Tuseme hapa kwa inabidi Ustaz Shafi tuelezee vizuri kama kupata kwamba hapa watu watoke katika fikra ya kuangalia yani personality ya mtu, yani yule mtu ya shakhsia ya mtu kwamba huyu ni kasema ni fulani.
na shakhsia yake.
Hapa inabidi hicho kitu tuseme tukitoe.
Naam, yani ili tuweze kufikia sehemu ya kuitambua haki, lazima tutoke katika chumba hicho cha kuwajadili watu kama watu na kuangalia watu kama watu, tuje katika uwanja mpana zaidi ambao kwamba ni uwanja wa fikra.
Watu kama tujadili zile.
Kwa sababu mimi ukiniuliza mimi ni nani, nitakwambia ana abdun min ibadillah, mimi ni mja tu katika waja wa Allah.
Na kwa sababu kuna kitu kingine sema ndo ile watu wenye akili ya kawaida wana, kabla hujamalizia maneno ya Imam Ali kwamba kuna watu wenye akili ya kawaida mara nyingi huwa wakisikia kitu kwanza wanakipinga.
Na
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba hikma alhikmatu, kwamba hikma ni dhalatul mu'min, kwamba hikma
sallallahu alaihi wasallam, dhalatul mu'min ainama wajadaha fahuwa ahqqu biha.
ya. Sasa sisi tunaishi wapi na maneno ya Mtume kwamba hikma ni kipotevu cha mu'min, sehemu yoyote akiipata basi na ataichukua ndo mwenye haki nayo, kwamba haijalishi inatoka kwa nani.
Yeye ndio mwenye haki nayo. Naam, naam,
Lakini siku hizi tumepindisha, tunachukua maneno kupitia watu kutokana na wao walivyo, ambaye hii na iliathiri sana hata watu wa kabla walikuwa wakikubali manabii, walikataa manabii kwa sababu wajadna abana inna wajadna abana hivyo.
naam, naam. Hiyo Mayahudi walipinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na wakapotea na wakamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakaangamia kwa sababu hivyo hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini huyu mtume awe ni Mwarabu asiwe ni katika sisi Mayahudi? Makureisha wakasema, kwa nini wewe mtoto wa kimaskini ndio uwe mtume? Kwa nini asiwe mtume ni katika mmoja katika familia zetu za kitajiri?
Kwa nini haya maneno aseme fulani, si angesema fulani, ingekuwa ni haki angesema fulani.
Kwa nini asingesema na fulani? Naam.
Tuseme sasa kitu ambacho kikubwa watu wakatafiti, sio wapinge kabla ya kutafiti.
Mimi nikwambie Sheikh Ali kwamba wako vijana wingi ambao kwamba waliozinduka kupitia tafiti zangu nilizokuwa nikizifanya darasa zangu, wingi wameinuka, wale ambao kwamba waliokuwa wakisikia maneno yangu wanaenda kutafiti.
Wanakwenda kutafiti,
Uqsimu billahi wa rabbil Kaaba, mtu akinisikiliza mimi akaenda akayatafiti yale maneno yangu, wallahi mimi nampa mwezi huu atakuwa rafiki yangu hivi, kwa sababu hakuna kitu ninachokizungumza ambacho kwamba hutokipata katika vitabu vyetu.
akaenda akatafiti moja. Kuna mtu mmoja, kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba haya maneno kwani yana umuhimu gani? Mfano, unaweza ukakuta katika tulio kusikia darsa moja ambayo ilikuwa ni mfano ya kina Zaid wale, sawa, Zaid bin Muawiya na kina Muawiya, yale maneno yale. Mtu anaweza akasema kwamba yale maneno yana umuhimu gani katika jamii yetu?
Yana umuhimu kwa sababu katika malengo makubwa ya Qur'an, katika ghayati za Qur'an ni liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Katika malengo ya Qur'ani ni kupambanua mzuri nani, mbaya nani, kizuri ni kipi, kibaya ni kipi. Kwa hivyo ni katika malengo ya Qur'ani. Sasa ikiwa kitu ni katika malengo ya nini ya Qur'ani, vipi kisiwe kina umuhimu? Na kwa sababu ili tuweze kuwakataa madhalimu wa sasa hivi, lazima tuwapinge wale madhalimu wa zamani.
Lazima tuwapinge waliotangulia
Ili tuweze kupinga mifumo ya kibeberu na kibepari ya sasa hivi, lazima tupinge mifumo hiyo ya kibeberu na kibepari ya wakati huo huo, pasi na kujali ipo imetoka huku au imetoka kule.
kibepari
Lakini tukikubali mifumo hiyo ya unyonyaji na ubeberu ya wakati huo, itakuwa ni ngumu sana kupinga mifumo hiyo ya wakati huo. Ndio maana yake nitakutolea mfano.
na
Mawahabi, tukizungumza haya yale mambo dhulma za kina Muawiya, kina Yazidi, kina waona kama ni mambo hayana umuhimu, lakini yana umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wake utadhihiri kuambia sasa hivi kuna vita vinavyoendelea. Vita